Bwana Tanasha anaogopa ogopa sana nyumbani kwa Diamond Platnumz, amekuwa kujificha ficha, hataki kuonekana. Sasa anashindwa kuelewa sababu ni nini. Jiachie mama, hapo ni nyumbani kwa baba wa mtoto wako, kwa mume wako, lazima ujiachie, ulinge, utambe, kama anavyofanyaga Zuchu. Zuchu bwana, mimi huwa namkubali sana Zuchu. Akipata fursa ya kuwa na Diamond Platnumz huwa anahakikisha basi anahakikisha kwamba anawajibu wenye roho za husda kuweza kuonyesha kwamba ngizi wa Simba, na huwa haichezei fursa anayoipata, huwa anahakikisha anaitumia vizuri. Sasa shida ipo kwa Tanasha. Tanasha ni muoga sana tangu awepo katika jumba la kifahari, huwa hataki kujionyesha hadharani, huwa anajibiaibia. Hata kama atajichukua kamera basi huwa anajibiaibia sana wakati mjengo ni wa kwake, hapo ni nyumbani kwake, mtoto wake yuko hapo, so ana kila sababu ya kuweza kujidai, kutamba katika mitandao ya kijamii, kama alivyo mke mdogo Zuchu huwa hajifichi, huwa anajionyesha. Lakini Tanasha leo ameweza kuonekana hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz, ila kwa kujificha ficha. Alikuwepo ndani chumbani kwa Diamond Platnumz, alikuwa akiangalia movie na kidogo akawa ametoka maeneo ya uani hapo nyumbani kwa Diamond Platnumz baada ya mvua kukatika, kwa sababu tangu asubuhi mno mvua ilikuwa inanyesha, ndo imekatika muda huu. So Tanasha alikuwa ametoka hapo maeneo ya uani kuzunguka zunguka kuangalia hali ya mazingira ikoje, na aliweza kuichukua hii video huko Snapchat, na akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa Tanasha kitu ambacho yeye anafeli ni kutokujionyesha, kutokutamba hapo katika jumba la kifahari kuweza kulinga, kwa sababu tayari Diamond Platnumz amefanya maamuzi magumu ya kuweza kuichukua familia yake huko nchini Kenya na kuileta hapa Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, anapoishi kwa maeneo ya Mbezi kwa ajili ya kuweza kukaa karibu na mtoto wake. So hivyo Tanasha anatakiwa aweze kujiachia kwelikweli, kuweza kutamba sana kwamba yuko kwa baba wa mtoto wake huyo superstar Diamond Platnumz. Hapa alikuwa ni chumbani, hapo alikuwa akiangalia movie hiyo, aliweza kushare na ghafla akawa ametoka uani katika hiyo jumba la kifahari, akawa anaangalia mazingira baada ya mvua kuweza kukatika, kwa sababu mvua imenyesha muda mrefu sana tangu pamepambazuka, mvua ilikuwa inanyesha, hivyo kulikuwa hakuna haja ya kuweza kutoka nje. Hivyo baada ya mvua kuweza kukatika, Tanasha aliweza kutoka nje. Bwana, asante sana. Sisi ni Bongo Mpya TV, hatushindwi na jambo, tunafukunyua yaliyojificha. Tuko hapa kila siku. Wetu hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami, nikutakie Jumapili njema. Asante.